Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa kuwa kardinali. Mhashamu Protas Rugambwa ni mwandamizi wa kiti cha uaskofu Jimbo Kuu Katoliki la Tabora nchini Tanzania. Askofu Mkuu Rugambwa alizaliwa tarehe 31 mwezi Mei mwaka 1960 Bunena, Bukoba nchini Tanzania. Akapata daraja takatifu ya upadri kutoka mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania tarehe 2 Septemba mwaka 1990 na kuwa padri wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatican. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari mwaka 2008 akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, na tarehe 26 Juni 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambato wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Novemba 9 mwaka 2017 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu baada ya kulitumikia baraza kwa vipindi viwili na muda wake ukafika ukomo kadiri ya katiba. Tarehe 13 Aprili mwaka 2023 Baba Mtakatifu Francisco alimteua Askofu Mkuu Protas Rugambwa kuwa askofu mkuu kurithi Jimbo Kuu Katoliki la Tabora nchini Tanzania. Julai 9 mwaka huu, kwa neema za kanisa na watu wa Mungu nchini Tanzania, ameteuliwa kuwa kardinali. Hongera sana Kardinali Protas Rugambwa, Mungu akubariki katika utume wako. Kanisa la ulimwengu mzima linakuombea.